Je, una jambo ambalo unalolifanya likakuweza kukukatisha tamaa ama umekata tamaa na jambo fulani katika maisha? Usijaribu kukata tamaa kwenye maisha, kwa sababu mpangaji ni Mungu na siku yako itafika. Nikupatie tu msemo wa Arabu ambayo itaweza kukupa moyo na pia mimi kunipa moyo, kwa sababu binadamu hatujakamilika. La tufakkir fi ma madha, la tufakkir fi ma madha, usikumbuke ama usijikumbushe ama usifikirie fi ma madha, kwa yaliyopita. Laqad qadha wantaha, limeweza kupita na likasahaulika. Yaumaka yaumak, siku yako ni siku yako. La tantadhir shukran li ahadi, usitarajie shukrani kutoka kwa mtu yeyote. Baada dhiqul faraj, baada ya dhiki ni faraja. Baada almarad shifaa, baada ya maradhi ni kuponywa ama ni kupata shifa, kupata nafuu ama afya. Baada dham'i rih, baada ya dham'i rih, baada ya hasara, baada ya kukadiria hasara utapata faida yenye kuikuendeleza. So usiwe ni mtu mwenye kukata tamaa na maisha, kwa sababu leo tunajua kesho ni Mungu, lakini tujitahidi zaidi kuweza kumweka Mungu mbele katika mambo yetu, na insha Allah wa biidhnillahi taala tujue kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ya kwamba Mungu ni mweza wa kila jambo.